Karibu sana mtazamaji wetu ya kwamba show yetu ya leo ya Reality of Life, ambapo leo tuko na mjadala motomoto wa kuhusu pesa katika relationship. Watu wengine katika relationship zao, mtu anakuja na ako na kazi yake, kama mke wako anakuambia nikopeshe pesa, alafu anakosa kurudisha, ama mumeo anakuambia nikopeshe, nikipata nitarudisha, anakosa kurudisha. Ama unapata mke wako anachukua pesa za kwako, ama anachukua zile pesa mnazozipata ana develop kwao, anajenga kwao, ama mume wako anajengea ndugu zake, unasikia anajengea mama yake ama anajengea ndugu yake. Je, wewe unaweza fikiria namna gani ama unaweza fanya nini? Ukiona scenario kama hiyo unaweza fanya nini? Comment pale tusaidiane, na hapa tunavyojadiliana pia wewe weka comment zako usaidie mtu mwingine ambaye anataka ushauri kama huo. Ndugu yangu hapa tu leo tuko na our brother, na huyu mnamjua. Last time mlikuwa na yeye mkasema amewakwaza, leo amerudi tena na labda atawafurahisha. Karibu sana, jitaje majina yako na tuendelee.
Nitawakwasa tu bado. Mimi naitwa Cyrus Makina. Hiyo ni majina yangu ya Facebook. Hata kwa page utaangalia nimeandika tu Pastor Cyrus.
Yes.
Hiyo ni jina tu, hiyo title ni title tu, lakini hapa tuko tu ni serious business. Karibuni sana.
Yes.
Tuende songe mbele.
Yes, na tuko na wa brother hapa.
My good name is Olimax TV. Nifuate pale Facebook at Olimax TV, pale YouTube at Olimax TV. No, make sure umesubscribe. Chukua minutes, ingia pale YouTube at Olimax TV, make sure umesubscribe. Lakini leo tuko hapa ndani ya Reality of Life, tunawapea mambo moto moto.
Yes, sasa utaangalia pale hii show inakuja pale katika YouTube Pastor Anderson Tunje Mwabaya, Facebook Pastor Anderson Tunje Mwabaya, ukizifuata hapo utaipata na tutajadiliana. Nyinyi mnaonaje ndugu zangu? Sasa tuseme ya kwamba wewe mke wako amekwambia nikopeshe pesa, ama mpenzi wako, wacha tutumie mpenzi, kwa maana mpenzi anaweza kuwa ni mke ama ni mtu ambaye mna date. Amekwambia nikopeshe pesa, labda kuna jambo anataka kufanya. Ulikuwa umempea pesa ingine kando, lakini akakwambia ninahitaji 20,000 nikopeshe. Ukampatia, alafu baadaye hakurudisha. Unaweza maliza uhusiano kwa sababu hiyo, ama wewe unaweza fanya nini kama hajarudisha?
Umeona nitangulie mimi eh?
Nataka
Mimi mwenyewe I personally, mimi nikiwa Cyrus, ikiwa ni mpenzi wangu, iwe ni bibi yangu ama ni mpenzi nataka kumuoa na nimemkopesha pesa akose kurudisha, as long as ni wangu, nitakosana naye ya nini? Kwa sababu ni mtu wangu, mimi napenda, nimempatia. Nitampatia hizo aende na nisahau hivyo, tutafutange zingine tukisonga mbele. Hiyo hakuna haja ya kusema kama ni mkazia ati nianze kukasirika. Hiyo ni utoto bwana. Lazima majority inaanza hapa hapa hapa. Unamwachia hata kama ilikuwa milioni 1 akae nayo. Halafu mtatafuta ingine. Hata kama utalala njaa, lakini unajitolea kimwanaume. Mwanaume ni kukufa kindume.
Na akikuacha?
Yeye akiniacha. Ni shauri yake. Mimi nishatenda mema. Sijamuonyesha mabaya na hata ataniacha ya nini na ashaona mwanaume mzima nimemwachia mita 1 ataniacha.
Kuna wale ambao wanakopesha nini alafu wanakuacha, mnakosana, mnaachana na alikukopa. Unaweza kumbuka hiyo deni mkosane ama mfuate ama mpeleke ndani polisi?
Siwezi mfuata. Hata siwezi pigia watu wao simu. Siku moja aliwahi nifurahisha. Siku moja niwahi mfurahisha. Yeye kama ameona ni vyema aende, ataenda tu na atakuja kukumbuka mimi baadaye. Ataenda aterese pale mbele akumbuke Cyrus ako wapi. Lakini mimi siwajuangwi kwa sababu yale ambayo matendo niko nao mema.
Wacha tusikie Oliver, anaweza kuwa unachemka. Ndugu yangu wewe unaona namna gani?
Kwanza it is very sad nimeingia kwa hii show lakini ninasikia kusikitishwa sana. Yaani I'm very sad kusikia wakati vile ndugu yangu anaongea hapa. Kwanza first of all, unaanzaje kumkopesha mwanamke pesa? Eh? Unaanzaje kumkopesha mwanamke pesa? Ufai kumkopesha mwanamke pesa. Unamkopesha aje? Si yeye naye kuna mikono na miguu ya kufanya kazi. Aende afanye kazi, atafute hiyo pesa. Na kama maybe siku moja nikuje nikuwe wazimu nijipate nimekopesha mwanamke pesa na akose kurudisha. Hapo sasa inabidi tubadilishane majengo ya serikali. Mimi niingie mochari na yeye aende. Sikia, wacha nimalize kwanza, umempea muda wake. Itabidi tubadilishane majengo ya serikali. Aende mochari na mimi niingie jela. Na kwa sababu unakuja unapata kama ndugu yangu anasema hapa, oh, ati atampatia hata milioni 1, alafu ati atende memba aende zako. Mwanamke anakuchukua sasa kama chombo, wewe ni kama benki. Anaenda anachukua pesa kwako, ndio anafanya mambo zake, anarudi tena kwako, anajua tu nikikuja atanipea, nikikuja atanipea. Uwezi mpatie mwanamke pesa. Watazamaji, usimpatie wanaume wote ambao wananisikiza, nisikizeni mimi hapa hivi. Usiwahi kumkopesha mwanamke pesa. Na mwanamke ukimkopesha pesa na akose kurudisha, that is cheating. Eh?
Cheat, that is, yeah, that is cheating. Eh? Yeye amecheat kwa ndoa kwa sababu is not trustworthy. Alisema unamkopesha pesa arudishe, alafu anakosa kurudisha. Alafu wanaume umetulia tu. Hiyo ni kukaliwa. Unaona, hao wanaume ndio watakaliwa kwa ndoa.
My friend, young man, umepungukiwa na kitu kimoja. Sioni kama uko na akili timamu. Hiyo ndio kitu naona.
I'm very sad.
Ati hao ndio wanaume watakaliwa kwa nyumba.
Eh.
Kivipi?
Mwanamke alikuja akasema umkopeshe. Dawa ya deni ni kulipa.
Ni kulipa. Unajua kuna kitu moja huyu hajui. Language, wewe mwanaume ambaye uko mean, hauwezi nunua hata lollipop kwa mtu wako, hata ile ambayo ni inaitwa namna gani, chocolate ya 20 bob umpelekee. Akiona kabisa hata hiyo chocolate you cannot afford, atakuja na hiyo mbinu utoke pesa. My friend, chochote ambacho inaenda kwa mwanamke, don't expect in return.
Yeye alikuja.
Hiyo alikuja nini? Si wewe ndio ulimuendea?
Alikuja akasema umkope.
Angalia huyu.
Ngoja.
Umeona?
Angalia huyu.
Ngoja.
Wewe ulipewa time yako, my friend.
Tafadhali
Nyamaza, nyamaza.
Ngoja, ngoja.
nipate nitapigwa kwa hisho na
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza ama hizo ndevu zigonge zote. Kuna kitu kingine nimesikia kiongea ya utoto. Hati yeye ataenda mochari, mimi niende jela. Jela ilitengenezewa wanaume. Nyinyi ndio mnafaa kufungwa kwa sababu mna mistreat watoto wa wenyewe. Uzaliwe na mama mwingine asikie uchungu akuzalie mtoto msichana, ukuje hapa. Alafu useme hata lollipop huwezi nunua, tukimpatia pesa uache aende. Hiyo ni upumbavu, my friend. Wewe ulizaliwa mchanga ya wapi?
Hebu sasa wacha nikuulize sasa.
Haya. Watu wengine kama hao ni wale wanafuatwa na laana, ujue.
Ngoja.
Wacha niongee kitu kwanza hapa. Wacha niongee kitu.
Wacha nisemezane. Naona hata messages zinaingia.
Sawa, wacha niongee kitu kwanza, kitu moja.
Wacha.
Kwa sababu mwanamke akikukopa pesa alafu akose kurudisha, inaonekana sasa na wewe bado tu unawachana na hiyo tena unamkopesha ingine.
Kwa nini we tusisumbue?
Okay, wacha niongee, wacha nimalize.
Kwa nini ungojee akukope? Si umpatie before akukope?
Before alafu akose kurudisha, alafu tena unasahau anarudi anakukopa ingine. Wewe unaonekana ni kama wewe, yani wewe uko yatima wa mapenzi.
Mr. Host,
Unaona? Wewe uko
Aya, ngoja.
ninawachana na hii show.
Ngoja, usitoke Cyrus.
Ninawachana na hii show.
Nataka watazamaji wetu pia wanatuangalia na wana views zao watatupatia tuone pale mahali tunaweza simama.
Ninawachana na hii show.
Je, niulize swali hili. Yaani wewe tuseme kama kwa mfano sasa mke wako amekukopesha. Kwa maana wanaume pia ukwama. Mwanaume anafika mahali umekwama, unaona kwamba kuna mradi ama kuna jambo unataka kulifanya lakini unaitisha pesa kutoka kwa mke wako kwa njia ya kumkopa. Na mke wako hakudai, wewe utafanya nini?
Mke wangu anidai. Mimi mwenyewe akinidai, responsibility from the time God created here on earth and on heaven. Heaven and earth. Hii hapa chini kwa mchanga na huko juu mawinguni na kule anakaa. Responsibility ya mwanaume ni kuprovide provision. Kitambo wanawake huwa wanafanya kazi. Ati usikie mtu mwingine amezaliwa kule, amezaliwa sijui alizaliwa before afika hospitali ndiye anaongea ujinga kama hii, aseme huwezi kukaa na mtoto wenyewe kama slave.
Kwa hivyo wewe unaweza mlipa.
Mimi naweza mlipa. I can pay back because hii ni kiumbe kidhaifu, my friend. Hata hana nguvu kama ile mimi naweza beba kimao kwa mjengo. Mimi mwenyewe nitamlipa vizuri, vizuri sana na bila kusikia uchungu.
Na hapo kwa mjengo, hapo kwa mjengo kuna wanawake wanafanyanga mjengo.
Tang'ang'ana. Ni sawa. Wanawake wanafanya mjengo, wacha wafanye. Lakini ile kiumbe yangu mimi, ile chombo yangu mimi nimependa. Amenikopesha pesa. Mimi mwenyewe, my friend, my brothers, nitamrudishia.
sawa.
Wewe unasema nini sasa? Tuseme umekwama, tuseme umekwama alafu sasa amekukopesha.
Sikia kukosa mawazo.
Unajua mimi I'm representing wanaume wote duniani. Mimi ndio msemaji wa wanaume duniani. Mwanamke nimemkopa for example pesa. Mimi nimekuwa nikimshughulikia. Yeye amesema vizuri, mwanaume is to provide. Ni sawa. I actually provide from day one. Siku moja sawa.
Usiniguze ukiongea vibaya.
Siku moja nimekwama. Nimemwambia, hey, my dear, my love, my baby, nipatie 2,000. Anakuja kunidai ya nini? Sifai kurudisha. Ni mambo mengi sana nimemfanyia. Narudisha aje? Nilipeleka mahari kwao. Eh? Nimemlipia mahari. Kila wakati mimi ndio namvalisha, namfanyia. Alafu sasa akuja tena ati anasema ati anataka, siwezi rudisha.
Sikia hii. Sikia hii.
Haifai, haifai.
Sikia kukupungukiwa mawazo.
Haifai.
Analipia girlfriend mali saa ngapi?
Eh?
Alienda akalipa mali saa ngapi?
Haifai.
Sikia hiyo kupungukiwa mawazo.
Haifai.
Ndio unaona ameanza kuongea akiwa humble, ndiye apande atudanganye.
Haifai kurudisha.
My friend,
Haifai.
Kwa hivyo
usidanganywe, usidanganywe na akili za huyu jamaa.
Ninawaambia watazamaji, mwanamke ukimkopa pesa, hiyo pesa haifai kurudishwa.
Huyu amepungukiwa na wazo huyu.
Lakini usikubali mwanamke akukope pesa. Na akikukopa akatae kulipa, mpande kichwani.
Kai, wewe umeniita kwa show gani hii? Ati mwanamke akikukopesha hufai kurudisha.
ngoja.
We, usimisuse watoto. Wewe utaenda ndani wewe.
Ujue nikitoka hapa saa hizi napigia polisi simu kwa sababu unaona watu kama hawa, Mr.
Tafadhali.
Host. Nyamaza, nyamaza. Mimi naweza kuwekelea saa hizi kwa sababu nimeona venye wasichana wa watu umewatesa pale nje. Hiyo ni indication, self indication in fact. Not even explanation. It's a self indication ya kwamba huyu jamaa ni wale hit and run. Atumie huyu aende aingie kwa mwingine, aende afanye nini, aende afanye nini.
Ndio.
My friend, wacha nikwambie.
Kwa hivyo vizuri, tuseme wewe mawazo yako ya mwisho.
As a gentleman,
Sasa hebu zungumza na mtazamaji.
as a gentleman, mtazamaji, pesa yoyote inatoka kwa mfuko ya mwanaume ikienda kwa mwanamke, iwe ni wako specifically, ni wako, si wa kutoka nje. Hiyo pesa don't expect irudi. Mwanaume chikakamue hiyo, wache kae hivyo, uchikaze na hata kama ni huyo venye host ananiuliza maswali ingine hapa inatukoroga akili, lakini kwangu mimi ni nzuri. Mimi akinikopesha, I'm supposed to pay back. Lazima nimpatie kwa sababu ako pale kwa sababu yangu na mimi niko hapa kwa sababu yake, na my responsibility ni kumpea. Wanaume wala amupei watu wenu pesa ama uwashughulikii, basi jaribini sana sana muweze kusimamia hata mahitaji ya watu wenu. Mimi nawapatia hiyo advice. Ndio unaona ukikaa kama ndugu yangu huyo amevaa t-shirt ya black hapa wakifanana nayo, mtapoteza tu bure. Ndio unaona ndoa mingi zinafunjika. Provide for your person, for your model, kwa sababu ni chombo ilitoka kwao, mchanga ikakuzalia mtu mzuri. You are supposed to provide.
Haya, ngoja, ngoja.
Time yake imeisha.
Sasa nataka kusema hivi, tukimaliza nikupee nafasi ya kusema hata wewe. Kwa hivyo mwanamke anapochukua pesa kwako, anapokukopesha, unafaa umrudishie kulingana na Cyrus.
Mimi, yes.
Umrudishie pesa ile amekukopesha.
Yes.
Lakini yeye ukimkopa, wewe ukimkopa unafaa kumrudishia.
Exactly.
Lakini yeye akikukopa akwambie nikopeshe, asikurudishie.
And when you do that, you maintain relationship.
Na akiwa anajenga kwao, anachukua pesa yako kama mke wako akijenga kwao, akijengea labda ndugu zao ama nini, hiyo unafaa umwachie kama mke, ni haki yake.
Ni haki yake. Ile mchanga ya kwao ndiye imekuzalia huyu ukampenda.
Kwa hivyo haina shida.
So hata akiwajengea jengee mandugu zake, hata ajijengee nyumba huko na bado anaishi kwako, hiyo kitu iko sawa.
Iko sawa.
Iko bora mkae na amani.
Ndio.
Mbinguni tutaenda kusherehekea, my friend. Hapa ni amani tunataka.
Haya. Wacha tusikie Bwana Oliver ukimalizia hizo maneno mawili ya kukopesha na ya kuchukua pesa kwako kujengea watu wao.
Kabla nipeane nini yangu ya mwisho.
Nisaidie maji.
Oh, kabla nipeane nini yangu ya mwisho, wacha kwanza asinyongwe, nimemsaidia maji kwa bili yangu. Kabla nipeane nini yangu ya mwisho, nataka nimuulize swali ndugu yangu. Yeye amesema yeye akikopesha mwanamke wake pesa afai kurudisha. Lakini yeye akikopwa anarudisha. Wewe ndio umesema wewe you need to provide, you provide everything. Hii pesa ambaye amekukopa na arudishi, na yeye ukikopa unarudisha, hii pesa anaenda kufanyia nini? Na wewe una provide kila kitu. Hii pesa anafanya nayo nini?
Wewe kwanza kitu moja, ningekuwa na uwezo wa kukurudisha kwa tumbo ya mamako uzaliwe tena nikakurudisha.
Hiyo pesa anafanya anaenda kufanyia nini?
Unataka kujua uchunguzi anaenda kufanyia nini?
Na you provide everything.
Anaenda kufanyia nini aje?
Kwa hivyo pesa mwanamke haifai ichunguzwe.
Haufai kujua, in fact hufai kujua. What for? Unajua ya nini?
Sawa.
Mimi nawachana na hii show niende.
Watazamaji, ninawaambia tu kinagaubaga, wanaume wenzangu, nina represent all men in the world saizi. Wanaume, usikubali mwanamke akope pesa. Na akikopa pesa tafadhali make sure amerudisha. Na asiporudisha, wacha hii kesi hata imalizie kwa polisi, ama hata ikimalizia kwa DCI ama High Court pia ni sawa. Hiyo swali lako la pili ilikuwa gani?
Hiyo ya kwamba anachukua pesa kwako akijenga kwao, wewe unaweza fanya nini? Unaweza mkataza ama unaweza leta shida ama unaweza mruhusu aendelee kufanya maendeleo kwao.
Kitu ya kwanza, hata Biblia yenyewe imesema mwanamke wakati anatoka kwao, ametoka huko kabisa, amekuja. Ndio unaonanga mara mingi mwanamke akiolewa anapeana mpaka na kitanda, analeta zawadi ya kitanda kwa harusi mara mingi anapewa.
Mimi
Hiyo inamaanisha ya kwamba nini? Kitanda yake imetoka kwao, wewe tumekutoa, wewe si we, oh, wewe tumekutoa.
mbona asipewe mchanga? Kitanda inaweza zeeka, apewe mchanga basi akuje nayo.
It is my time to talk. Amepewa kitanda, hafai kurudi huko tena. So ukipata tu mwanamke anachukua pesa zako anaenda kujenga kwao, huyo ni mwizi, huyo ni criminal, huyo anafaa afungwe ndani. Huyo that is a cheater, is cheating on your marriage. Wanaume, don't allow that.
Bye bye. Till next time.
Okay.
This is the reality of life.
Life. Okay, utasubscribe kwa channel zetu, Pastor Anderson Tunje Mwabaya pale Facebook. Comment tu, weka comment yako pale, view zako ni gani? Unaweza kuwa labda hawa wameongea mambo ambayo hayako katika njia ya mwelekeo, lakini wewe ukawa una mwelekeo na ufahamu, labda una miaka mingi, uko na experience ya mambo haya. Tafadhali wewe tuwekee pale, tujifunze, ujifunze na wengine pia wajifunze. Tukutane tena next time, next episode. God bless you so much.
Mwanaume ni mimi.